Okay, assalamu alaikum Nyarugusu, mimi ni Charles Msambia wa TTV. Hapa nipo katika shule la sekondari la College de la Charite ambapo nakuja kuzungumza mawili matatu kuhusu uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika siku ya kesho ambapo utakaojumuisha viongozi wa kambi. Okay, hapa nakuja kuona wanafunzi wana nini ambacho watakaowaambia wale ambao watakaowachagua. Huku watu ambao wakiwa wamegombania nafasi ya mwenyekiti wa kambi akiwa ni chama ambacho kipo kwenye madaraka ambacho kinaongozwa na Abilola Angelique akiwa na mpinzani wake anaitwa Albert Augustine pamoja na Granyau, jina lake hapa maarufu au tuseme jina lake la ukoo anaitwa Alule Yamengela Edward. Mwenyekiti makamu anasimama hapa ya Aya Saidi pamoja na Asende Meshak Mwenebatu. Nakuja kuwaona wanafunzi ni kipi ambacho wangetaka wafanyiwe na viongozi ambao watakawachagua. Mimi ni Charles Msambi, usikose kusubscribe. Okay. Asalamu alaykum. Tayari hapa ninaye mwanafunzi ambaye atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Habari za hizi?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ushindi Ndala Njali.
Ushindi Njala Angelique.
Ushindi Ndala Njali.
Ah, Ushindi Ndala. Kesho ndo uchaguzi. Nafikiri vitu vyote vitafungwa kuanzia maduka, shule pamoja na huduma za afya zote zitakuwa zimefungwa siku ya kesho. Hebu tuambie, kura yako wewe ungetaka kuipatia mtu wa namna gani?
Ya. Kura yangu mimi kweli ningependa nimpatie mtu yule anayesaidia jamii.
Ungetaka, wewe bado ni mwanafunzi. Darasa la ngapi?
La tano.
Ungetaka kipi ambayo mtakamchagua awafanyie nyewe wanafunzi?
Ya, cha kwanza madawati ni madogo. Ya, cha pili mifagio nayo vile vile unakuta madarasa na uchafu kwa kasoro kukosa mifagio. Ya. Pia vile vile bomba zimekuwa ndogo. Yaani mnakuta bombani mko watu 10 na wote mnahitaji kunywa maji. Kwa hiyo ningeomba tusaidie.
Okay, bila shaka hapo kuna vitu vingi sana. Huwa la chuo, unajua wanafunga pale vitu vingine, walimu wanalalamika sana kuhusu utoro madarasani, wengi wanalalamika sana chaki. Vipi hayo yote wao hujayaona?
Hayo nimeyaona baadhi.
Kwa nini hujayasema katika malalamiko yako?
Ya, pia unakuta mwalimu anafundisha chaki zinakuwa ndogo na hicho kinakuwa ni kitu kibaya sana. Mwalimu kosa kufundisha kasoro chaki kitu kidogo. Kwa hiyo ningeomba na hicho atusaidie kuhusu hicho cha chaki.
Bila shaka aliyekuwa mwenyekiti wa kipindi muhula wa pili tayari tena amegombea, ikiwa ni atakayepita, unafikiri nini tena hicho hicho afanye? Maana kipindi cha kwanza kuweza kuifanya hivi.
Kwa kama ni yule aliyoongoza muhula wa pili akiongoza na wewe, ningeomba hicho kitu labda kwa huyu muhula aliongoza alisahau, ningeomba kifanye.
Okay. Kwa hiyo yule mpya ambaye atakaye nani, nini unawaambia wengine?
Wa kuambia kina nani?
Watu ambao wanaokutazama
Yeah.
na yeye pia ambaye utakayempatia kura yako.
Ya, mimi nitampa kura ambaye nitampa kura yangu, ningeomba kwa hivi vitu ambavyo nilivyosema hapa ningeomba virekebishe hapa shuleni maana vinatusumbua sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Haya.
Okay, huyo ni baadhi ya mwanafunzi ambaye nimemkuta katika Col Shari, chuo ambacho kinapatikana katika jiji la NA. Charles Msambi Lengelela. Okay, mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa nakutana kina dada ambao umeona mwenyewe jinsi walivyopendeza. Nakuja kuuliza swali moja tu, mtu ambaye watakaompatia kura wanataka awe ni mtu wa design gani au awasaidie kipi katika elimu yao? Naanza na da Chantal. Chantal, vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mtu ambaye utakampatia kura ungetaka awasaidie nini?
Atusaidie madawati shuleni. Vile vile tunakosa madaftari shuleni na tusaidie misaada nyingine tu.
Kama ipi?
Mimi nishajua tena.
Pedi na nini vipi? Vipo kwenye akili zako?
Pedi na vingine.
Haya, asante. Okay, nakuja hapa. Hebu tuambie jina lako nani?
Mimi naitwa Zawadi.
Zawadi. Zawadi, unaonekana umependeza sana. Mbona umecheka?
Kawaida tu.
Ah, sawa, mwenzio amesema pedi, amesema dawati, amesema kalamu, daftari. Ungetaka kingine kipi ambacho ungekiongezea?
Mimi nafikiri ni hayo tu.
Ni hayo tu eh. Kiongozi vipi? Jina tuite nani?
Charlotte.
Charlotte. Na wewe ni hayo hayo au una lingine la kuongezea?
Ni hayo hayo.
Okay, mtazamaji wa Tanganyika TV, kama ulivyosikia miamba hii hapa au tuseme akina dada shupavu wa Col Shari wanasomea socialist, au sio? Wamezungumza ya kwao. Kwa hiyo kesho kindumbwe ndumbe. Tunasemaje? Elelwa yalolelwa lelwa yaola. Okay, tunakutana pale, wengi tunakutana center B, wengine center kwanza, au wengine katika shule mbalimbali ambazo tutakazozifanyia nani uchaguzi. Kwa hiyo naomba uambatane pamoja na sisi Tanganyika TV, tutakuwa vituo vyote vile kukuletea matangazo moja kwa moja kutoka Nyarugusu. Charles Msambia, TTV. Bye guys, Charles Msambia Lengelela, nakutana na miamba hapa, wanafunzi wa Kolshari ni wengi sana, siwezi nikawataja kwa majina yao, lakini na swali moja tu. Eh bana, mambo vipi?
Fresh.
Koleji ipo vizuri?
Haipo fresh.
Napendezwa na jinsi inavyoendeshwa.
Da.
Sana. Barida kabisa. Barida.
Mikakati yote ya chuo mnaizingatia?
Tunazingatia kama ipasavyo kwa sababu sio kila mwanafunzi ambaye anakuwa anazingatia ambiwacho.
Unafikiri ni kutokana na nini?
Hiyo ni kutokana na ubovu wa akili za wanafunzi.
Kwa wanafunzi ndio wana matatizo.
Yeah.
Ila walimu hapo vizuri pamoja na uongozi wote wa chuo.
Uongozi upo vizuri sana tena sana kabisa kwa sababu viongozi wetu wanatuhamasisha kuhusu masomo, lakini sisi wanafunzi ndo tukamatiki kabisa.
Lakini sheria zilizowekwa na viongozi vya kambi kuhusu shule, wewe kama wewe, hebu tuambie, vipo vizuri au vimekubana au vimekuacha uhuru kidogo?
Ya mimi kwa sababu ni shule na katiba za shule zinajulikana. Hata hapa Tanzania kila kitu kinajulikana, kiko wazi. Inabidi tufuate kwa sababu sisi ni wanafunzi bado. Tutakuwa huru kipindi tutakapoacha kusoma ndo tutakuwa huru vizuri sana kabisa, kwa sababu sisi ni wanafunzi, inabidi tubanwe na hizo katiba zote za shule.
Bana, nikiachana na huyo, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Fidel Nyange.
Fidel Nyange. Tuambie kidogo, kesho ndo kindumbwe ndumbwe tunachagua mwenyekiti ambaye atakatuongoza katika mihula miwili. Ni kipi ambacho ungetaka badilisha tofauti na hichi ambacho mlikuwa mkiishi na sheria zake ambazo zilikuwa zimewekwa? Kipi ambacho ungetaka kibadilishe tofauti na haya?
Kwanza ambacho ningetaka kibadilishwe ni upande wa shule kwanza hapa. Ingetakiwa aende kule aongee na viongozi ambao wanahusika na shule watuletee madawati, maana madawati ni madogo. Hivyo hivyo shule bado tangia waanze jenga masoba, tangia waanze jenga nani madarasa, Madarasa bado hayajakamilika. Kunakosa matofali, kwa hiyo wanafunzi tunabanana sana kwa ukosefu wa darasa. Madarasa ni madogo sana.
Okay, vizuri sana. Oya, umesikia vyote ambavyo waliozungumza watangulizi wako.
Nimesikia.
Una lingine la kuongezea?
Mimi na lingine la kuongezea tena likubwa. Maana mimi naweza nikaongezea kuhusiana na kama sisi ambao tunafanya kazi ya kuposti. Mara nyingi tukitoka humu kambini, mara tunabana, tunasumbuliwa na migration. Sasa mimi ningeomba kama ombi, kiongozi atakayefanyikiwa kupita hapa, wao wanatusaidia japo vitambulisho ambavyo vitakuwa vinatusaidia sisi ili mradi tukitoka tusiwe tunakamatwa, yani tuwe tunafanya biashara kwa amani.
Tofauti na hilo?
Tofauti na hilo, kunaweza kuwa na lingine kama upande wa ufyatuaji wa tofali. Sasa hivi watu wanavyofyatua tofali, yani kunakuwa kuna mizunguko mingi sana. Ningeomba atakayepita ajaribu kupunguza ile mizunguko iwe kama zamani.
Okay. Aya, vizuri sana. Oya, vipi?
Amani sana.
Wanaenda ndogo sana.
Sawa.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi 20.
Tofauti na shule anajihusisha na kingine kitu gani?
Mimi mshonaji.
Ushona fundi seremala na tuseme nini?
Mshonaji.
Ushonaje fundi seremala si yule ambao
Yeah.
tabugi. Tuambie wenzio wote wameshasema, kipi kingine kibadilishwe?
Kingine cha kubadilishwa ni sijui. Si.
Wewe kura yako hujajua mtu atakampatia. Wewe unaweka tu.
Mimi wahusika wenyewe
Mimi naona kwenye fani yako hamna ngora ni kabisa. Yaani ukienda unapeleka nguo kila kitu kinaenda vizuri, eh?
yani sana tu.
Kuhusu masuala ya ufyatuaji wa tofali, sijui vibali, ujirani mwema, wewe umalizika na kila kitu hicho.
Sio kama nimeridhika, ila wenzangu wameshazungumza mengi tu.
Mbona uzungumzi? Kwa umeambatana na mawazo yao.
Yeah.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mtambala.
Kiongozi vipi?
Fresh.
Mambo yanaenda.
Kabisa kabisa.
Unaitwa nani?
Haya Manyambwe.
Umezungumza umesikia jinsi walivyozungumza?
Yeah.
Una lingine la kuongezea au umesupport mawazo yao?
Kama kahawa ninalo. Ongezeko wa kazi ya mikono. Kwa sababu wale ambao wasomi nao pia
Wajihusishe ajira,
wajihusishe na ile ya kama na muongezeko pia wa elimu. Ndio nilichotaka kuongea hicho.
hicho tu
Na pia na walimu pia, kwa sababu kila mwalimu mmoja ana kama kuru 5 hivi pia waongezeke.
isiwabani sana.
Ya kama kawa.
Uelewe mwingi sana katika kwa wanafunzi. Bwana. Nimesikia mazito sana hapa.
Atakayepita na kazi. Kwa hiyo ndo hivyo, ngoja kwanza tusikie wengine jinsi watakavyosema. Baada ya hapo tutakwenda kumuona baadhi ya viongozi ambao wametupa kura zao. Charles Msambia wa TTV. Okay, Msambia Charles ndani ya kempu ya wakimbizi wa Nyarugusu mkoani Kigoma wilayani Kasulu. Okay, TTV tunakuja hapa kuja kuzungumza mawili matatu. Najua kesho ndo kindumbwe ndumbwe, nani atakayekuwa rais wa kambi? Tuseme president. Aliyekuwa alikuwa ni Abilola Angelique, anafuatwa na Augustine pamoja na Granyau. Mambo mengine atafuata. Hawa wakimbizi wanataka rais ambao atakayewachagua anataka awasaidie kitu gani? Nakutana na kijana shupavu sana hapa ambaye anatabasamu. Jina lake ajitambulisha mwenyewe. Kiongozi vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Matenga Tarzan.
Tarzan Matenga. Ungetaka rais ambao utakamchagua akusaidie kipi, au tuseme kipi ambacho ungetaka abadilishe katika awamu hii?
Ndio. Pia ningetaka rais ambaye atachaguliwa wa kambi awe mstari wa mbele sana kwa kutetea wakimbizi kwa idara mbalimbali, kwa sababu ukiangalia hapa kambini matatizo ni mengi sana. Kwa hivyo inatakiwa yeye kwanza ndo kiongozi wetu, na inatakiwa awe mstari wa mbele sana ili kuwatetea wakimbizi wake. Na ukiangalia pia kwa matatizo ambayo niliyasema hapo nyuma ni kwamba unajikuta mtu, kwa mfano, kuna kile kitu cha ujirani mwema hapa kambini. Ukifika kwa mfano Makere, aidha kwa vijiji vingine huko vya Waha vinavyotuzunguka, unakuja kukuta kwamba wakimbizi wanabanwa. Na kubanwa kwao, kwa mfano ukienda Makere, kuna baiskeli zinazoshikwa kule za wafanyabiashara kutoka hapa kambini kwenda kutafuta biashara Makere. Kwa hilo swala tunabidi kwamba tunaomba rais atakayechaguliwa wa kambi awe mstari wa mbele kulitetea hilo swala. Sawa, tukitoka hapo tuingia kwenye swala la elimu. Kwenye elimu pia kuna tatizo. Tatizo lililopo ni kwamba kwa mfano kwa sasa hivi uniformu zilishaweshewa wanafunzi. Unakuta wanafunzi hawana uniform ambazo zinafaa. Zilishachakaa, yani wanafunzi hawaendi kwa muonekano ambao ni mzuri. Hilo ni tatizo pia. Sawa.
Hata tuseme benchi
Ndio, madawati pia wanafunzi unakuta kuna wengine wanatoa vitu nyumbani kupeleka shuleni. Hilo ni kitu ambacho mwanafunzi asomi kwa mwenendo mzuri, hayupo vizuri sana darasani kwa kitu kama hicho. Sawa, kwa kitu daftari tunashukuru wanajitahidi. Sawa.
Hasa kwa upande wa kike unasemaje?
Pia kwa wanawake kuna vifaa ambavyo vinawapelea kwa sababu wanawake ni watu ambao wana mambo mengi sana. Kuna vitu kama vyao vya ndani, mapedi, nini, mambo mengine. Hivyo vitu ni vitu ambavyo inabidi tuviangalie kwa umakini. Ndio atakayechaguliwa inabidi hivyo vitu au mstari wa mbele kuvitetelea. Ni vitu ambavyo wanafunzi wanalalamika kila mara. Yeah.
Okay, vizuri sana. Hasa katika shughuli zile zingine za wanajamii, mfano soka, mambo mengine ya kawaida tu yale. Vipi wewe kwako umeridhika kwa haya ambayo yanapita?
Hamna, hatujarizika maana sisi bado ni vijana na mambo ya sport tunayatamani sana na tunayapenda na tunataka yawepo, kwa maana michezo ni mojawapo ya mambo ya vijana vijana ya kiujana ujana, na hivyo tunatamani sana soka iwepo hapa kambini. Lakini ukija kuangalia kwa kitu kama soka, mara tunabanwa, mara wanaachia, mara wanabana, mara wanaachia, hivyo inazidi kutuvuruga. Yani ina maana wachezaji wanaweza kawa kwenye movement ya kucheza mpira, lakini tena wanazuiwa. Hilo linasumbua sana. Yeah.
Kuna lingine la kuongezea?
Hamna, ushauri wangu ni huo tu, atakayepita, atakayechaguliwa awe mstari wa mbele kwa kutetea hayo mambo yote.
Asante sana Tarzan Matenga. Mungu akubariki.
Asante sana baba.
21 hiyo.
Yenyewe.
Okay.
Asante sana ndugu.
Pamoja sana. Hello mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa nakutana na mzee wangu kikongwe sana ambaye anashughulikia masuala ya uchaguzi. Yupo makini kabisa kwa kura yake, ambaye mtu ambaye atakayempatia awe ni mtu wa design gani, ni mtu ambaye atakayewatetea wakimbizi kwa kiasi hichi, hata kama hatumtetea yeye, atetea hata ndugu zake ambao wanaishi katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, pamoja na yeye ni mkimbizi. Atajitambulisha mwenyewe na ana haya ambayo atakayazungumza ili atakayepita aweze kumsikiliza. Habari ya saizi kiongozi?
Salama salama, mzima.
Ya mzima. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Robert Washikala.
Robert Washikala. Unataka mtu ambaye utakampatia kura yako kwa moyo mmoja, maana kura yako ndo kitu ambacho utakachokitegemea hapo mbele. Unataka kura yako ikufanyie kitu gani, au mtu ambaye utakampatia kura akusaidie kwa lipi, au asaidie wakimbizi kwa lipi zaidi? Atetelee nini na nini?
Sawa, vizuri sana. Mimi mtu ambaye nitampatia kura yangu, ningependelea kwanza adumishe kwanza Aimarishe sana amani kambini pamoja na usalama kambini, sababu kuna vitendo vile vibaya vibaya ambao watu wanaingiliwa, unakuta mtu anakuja wanamuingilia majambazi, wanampora hela, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ningependelea sana asimamie sana zaidi sana kwenye ulinzi shirikishi. Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili, ningependelea mwenyekiti wa kambi aangalie swala la ujirani mwema, kwa sababu sisi wakimbizi tunafanya tukitoka hapa tukifika mfano Makere, mara unakutana na afisa wa wahamiaji kule, wanakushika wanakuambia wewe ni mkimbizi, inatakiwa sijui ufungwe, vitu kama hivyo. Alafu wanasahau ule mkataba ambao walifanya kuhusu ujirani mwema. Kwa hiyo hicho ningeomba kwanza akifuatilie sana, yaani akipita tu yoyote yule ambaye atapita kwa kiongozi afuatilie hayo maswala, sababu tunateseka sana. Yaani hivi hatuna ujirani mwema, tuseme kweli hakuna ujirani mwema, sababu hata kama ukienda Nyarugusu hapo ukishikwa ni shida. Ukifika Makere hapo Mvugwe ukishikwa ni shida. Kwa hiyo ningependelea kiongozi atetelee sana hili swala na aliangalie sana kwa umbali, wakae wajadiliane pamoja na viongozi wakuu, angalau tupate kaafadhali, tujisikie na sisi kidogo tunapumua. Ukitoka hapo unaenda Makere, unaenda kuemea, unaemelea watoto, unarudi unaenda ukiwa salama na unarudi ukiwa salama. Hicho ndo ningependelea zaidi sana. Alafu kingine aimarishe sana na azidi kutuhamasisha sana sisi wakimbizi kuhusu masuala ya mazingira. Unajua kwa kweli mazingira usipoyalinda itakuwa ni vibaya sana. Naona ni hayo tu ndo ningependa kuchangia.
Okay, hasa masuala ya matofali kama jinsi watu wanavyoambiwa watembelee vituo mbalimbali vile vya kuamirisha masuala ya mazingira kama ulivyozungumza, hayo umeridhika nayo?
Hayo masuala ya kufyatua matofali ningependelea kwanza yalienda mbali sana. Kusema kwamba utafute kwanza kibali kwenye the village wako, ukishatoka kule sijui unaenda kwenye zone, ukishatoka kuzone sijui ndio unaenda kwa mkuu wa makazi. Hiyo naona kidogo ni mlolongo mrefu sana. Mimi kama mimi ningeshauri tu kibali, kama ni kupewa kibali, upewe na the village leader kibali, basi iwe natosha. Lakini yale masuala kusema kwamba kufika mpaka ufike kwa mkuu wa makazi, kufike mpaka wapi, naona kule kidogo ni mbali sana, yana mzunguko sana.
Tofauti na hilo na lingine ambalo unaweza ukamshauri?
Ushauri wangu ni huo tu.
Okay, asante sana, Mungu akubariki.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Tutasubiri kura yako kwa siku ya kesho.
Asante sana.
Okay, nangoja hapa kuuliza swali moja tu. Maana unajua kesho ndo ayawe sasa amekuwa mtoto kazaliwa. Kesho ndo uchaguzi ambao utakaofanyika wa viongozi mbalimbali. Kambini Nyarugusu, makamu mwenyekiti pamoja na mwenyekiti wa kambi. Kwa hiyo nakuja nazunguka mtaani kuja nauliza baadhi ya wakimbizi wanaoishi katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ni kiongozi yupi ambao wanaumpendelea kumchagua, awafanyizie kipi ambacho atakachokiona kweli wamekuwa na kiongozi bora na sio bora kiongozi. Hapa nimekutana mwanadada mmoja ambaye amependeza sana. Utamuona mwenyewe. Habari ya saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Loi Kashindi.
Okay, bila shaka kesho ndio uchaguzi. Ungetaka kura yako umpatie mtu ambaye atakayokufanyizia kipi na kipi?
Cha kwanza nitakachokihitaji anisimamie maswala ya kupokea sabuni kila mwezi, maswala ya chakula kupunguziwa, maswala ya kuhusu maji, bomba zinakuwa ndogo mno. Pili, kwa sisi wanawake tusimamie kupata mapedi, makanga. Sina mengi ya kuongea, kwa ndo hayo tu.
Maana kura yako ndio kitu ambacho utakachokitegemea hapo kesho. Kwa sababu nani vyakula vinakuwaje hapo watu hawajaelewa vizuri, hapo fafanua hapo.
Vyakula kuna mara wakati mmoja vyakula mara binapunguzwa, mnakula yani vyakula vya wiki moja mnakula kwa mwezi. Sasa hivyo vitu havikizi mahitaji. Kwa hiyo atakayechaguliwa ajitahidi kabisa kutusimamia kwa hilo, chakula kiwe kingi mno.
Tofauti na hilo hamna lingine ambalo ungetaka upendekeze?
Ndo hayo tu, sina mengi ya kuongea.
Utoaji wa tofali umeridhika.
Hapana. Na kuhusu huu ufuatiliaji wa nani wa tofali, mara mtu anataka hatua nani tofali mpaka apeleke taarifa makazi, mara devilage, mara kibali. Yani upande huu, yani wakati mwingine tunaona tunachoka kweli. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa rasilimali za mkaa pamoja na mazingira, wewe unasemaje hapo?
Yaani kuhusu mkaa. Kuhusu mkaa sijui nitakwambia nini. Kuhusu mkaa kabisa tuna changamoto nyingi. Mara mkaa utakapoingia humu watu wanashikwa kwa ovyo. Sasa kuni zenyewe kukata nazo ni shida. Ukikata kuni mnashikwa.
Ushazoea mkaa.
Kawaida hiyo.
Kwa ungetaka afanyeje?
Yaani tusimamie kabisa. Atusimamie kuhusu swala la mkaa.
Mkaa unaingia tu mnanunua vizuri.
Pia tu kwa wingi.
Okay. Kingine kipi ambacho ungetaka kumwambie kabla ya kumaliza kipindi hicho?
Na tusimamie kuhusu masuala ya kwenda nchi mbalimbali huko. Kama nchi ya tatu naona kwa uzembe huu kweli upo.
Kwa hilo swali unataka lichukuliwe kwa kasi zaidi.
Aichukulie kwa kasi atakayechaguliwa. Haki ya Mungu atusimamie kwa hilo.
Haya, asante sana. Bila shaka kura yako ni siri yako, sio?
Kawaida yangu ya.
Okay, mtazamaji wa TTV. Okay, na mtazamaji wa Tanganyika TV, Charles Msambi Lengelele, na kuja kuwaona wanasoka hao hapa ambao watakaozungumza mawili matatu kuhusiana na uchaguzi ambao utakaopitishwa kwa siku ya kesho, ambapo wao wanasoka wanataka kipi ambacho watakaofanyiziwa na mtu ambao watakamchagua, kura yao watampatia nani ambaye atakayosaidia soka la kambi. Maana kuna visa vingi sana kambini Nyarugusu ambavyo vinahusishwa sana na viongozi. Kuna mara soka kufungiwa na viongozi wapo. Wanataka kiongozi atakayepitishwa awasaidie nini watu ambao wanajihusisha sana na soka. Moja kwa moja hapa anakutana na mwanasoka mkubwa sana kambini Nyarugusu hapa, lakini anaishi katika kijiji cha Ara ya kwanza. Atajitambulisha mwenyewe. Karibu kiongozi, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Dokta.
Dokta, kura yako unampatia mtu wa design gani ambaye atakayesaidia soka kipi na kipi?
Hususan upande gani zaidi sana?
Upande wa soka zaidi.
Kama vile kiongozi ambaye anaongoza soka au
Huyu ambaye mtakamchagua mwenyekiti wa kambi, kipi asaidie wanasoka?
cha msingi tu aboreshe soka, timu zile zinatoka nje, atoe mipira kwa matimu, kitu kama hicho.
Lakini kuna tuhuma za soka kufungiwa fungiwa, hilo na lingine unalizungumziaje?
Hilo siwezi kujua kabisa hilo.
Unaweza kujua. Kwa hiyo unaridhika kwa soka kufungiwa kwa muda?
Sijaridhika. Sijaridhika kabisa.
Kwa hiyo unamwambia kitu gani mtu ambaye utakampatia kura?
Yeye akae chini tu na ile kamati teule, wakae chini angalie kiongozi nani ambaye ataongoza soka vizuri hapa kama Nyarugusu.
Tofauti na hilo, ungetaka mtu ambaye utakampatia kura yako kipi akifanye katika hasa katika viwanja vya soka?
Cha kwanza aboreshe matimu, stadira, atoe mipira, jezi kwa timu. Sio kwamba timu jitegemee, viongozi wapo, kuna shirika ambayo yuko pale ambayo inahusika tu mambo ya mpira. Kama vile IRC, kuna kitengo cha mpira. Hapo inatakiwa mtembelee, atoe mipira kwa matimu na atoa mfano kama vile Lugufu zilikuwepo. Yaani baada ya ligi, baada ya msimu timu zinapewa nini? Zinapewa mipira. Lakini hapa Nyarugusu naona kama kuna tofauti, kitu kama hicho.
Kwa kitu kama hicho akiangalie kwa jicho la ziada.
Moja kwa moja.
Tofauti na hilo, kuna lingine la kumshauri?
Hilo naona kwa upande wangu itakuwa imetosha. Labda wengine kama vile kina naoza, wengine wa mwenyekiti.
Okay, asante sana. Ulisema unaitwa nani?
Dr. Akili Parisien.
Okay, asante sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.